Anaitwa RDJ Autoran, tumempa nafasi ya kukata bakora, au sio bwana, kwenye genge la EFM. Mimi naitwa Kienyeji Samio Love, nipo hapa kuanzia chuma 2 mpaka chuma 5, nipo na Fido. Yes, na huu ni muda ambao wewe kijana mwenzangu nataka nikupatie ujumbe kutoka kwa wenzetu wa Tulonge Afya kushirikiana na kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Ukiwa na msimamo juu ya kile unachokiamini, hakika kitakuletea faida kwa maisha yako ya baadaye. Vivyo hivyo kwa kijana, unawezaje kuingia kwenye mahusiano au mapenzi na mtu ambaye hata hali yake kiafya hauifahamu? Je, unajua historia yake au ndio umempima kwa macho? Ni vizuri kijana uhakikishe umepima VVU na kujua hali yako kiafya ili ujilinde wewe mwenyewe pamoja na wale uwapendao. Hakikisha unafika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kwa maelezo zaidi juu ya upimaji wa VVU. Maisha haya na shortcut. Ukitaka usitetereke, kupima ni muhimu sana. Wote tuseme sitetereki, najifunza kila hatua. Wiki hii Funga Mtaa tunaenda Vingunguti Kiembe Mbuzi katika uwanja wa shule ya msingi Miembeni, lakini ule uwanja maarufu kama Msikate Tamaa. Kwa hiyo wakazi wa Vingunguti na maeneo ya jirani najua mna taarifa hiyo, lakini hata kama uko karibu na Vingunguti lakini una uwezo wa kufika Jumamosi, ufike kwa sababu imedhaminiwa na Lavi Pads. Bwana kina dada najua mnafahamu bwana adha ambayo mnaipata mkiwa mnatumia pads nyingine hizo, lakini Lavi ni zaidi ya hizo nyingine zote ambazo mmewahi kutumia. Kwa hiyo ukija pale katika viwanja vya Msikate Tamaa Vingunguti Jumamosi hii mtapata huduma za Lavi Pads. Bwana unaweza ukakata pale ukajichukulia za kwako ikawa mpango mzima. Lakini pia Omo bwana tunao kwenye Funga Mtaa, wakina mama, wakina dada na wakina kaka mpaka wakina baba. Hivi sasa masuala ya nguo kufubaa sasa hayapo tena, sababu sabuni ya Omo ipo na ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Hii inamaanisha unafua nguo rundo na sabuni kiduchu bila kutumia nguvu kabisa. Yaani sabuni kidogo inatosha kung'arisha familia nzima bila kutoboa mfuko wako bana. Hakuna kujishauri tena, sogea dukani kwenye duka lolote la karibu ambalo lipo karibu na wewe na uambie unataka sabuni ya Omo. Omo nguvu mara 10 zaidi ya sabuni za kawaida. Unafahamu kwamba kila Ijumaa pia kupitia TVE Homa inakuwepo. Wiki iliyopita Ijumaa alikuwepo Mwasiti, na wiki hii bwana kutokea kwenye lebo kubwa sana Afrika, Konde Gang, anadondoka kijana mdogo ambaye anafanya balaa kubwa sana kwenye tasnia ya muziki kwa sasa. Ametoka juzi juzi tu, lakini ukiangalia spidi yake ni hatari sana. Ibra atakuwepo kwenye Homa na Johnny Joe. Kama una swali lolote kumwendea Ibra ama kuna wimbo wowote wa Ibra unatamani usikie Ijumaa hii akiwa ana perform kwenye Homa, ingia kwenye ukurasa wa Instagram wa TVE Tanzania, andika pale. Johnny Joe atakuja atasoma, na Ibra mwenyewe kwa sababu wiki hii ni zamu yake, basi atakuwa anapitia pale comment. Kwa hiyo atajua wanangu wanataka wimbo fulani, na ataanza nao na mambo atakuwa Mukide H Predede. Ijumaa hii saa 3 kamili TVE na kwenye YouTube channel ya E Digital. Bwana ukitufuata kule basi mambo yanakuwa safi.
Kila kitu kinamalizikia humo.
Yeah.
Kinamalizikamo.
Mbona kama unataka kuongea kinyumbani kabisa.
Ai, sasa mimi si unajua tena huko ndo kwenye
Yaani kinyumbani.
huko ndo kwetu bwana.
Sawa. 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 Unataka kusemaje?
Ah, leo ni Jumanne fulani nyepesi hivi, simple kabisa.
Ambayo
Bakora zinakuwa zinazungumza na vitu vingi vinazungumza.